Kufa au kupona iko ndani yako.
Kwa nini nife na kwa nini niuawe?
Ila ukitaka kufa hudhuria kikao cha kesho.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu ni kijiji kinachozingatia.
Ya Mungu vipi?
Safi, ulikuwa wapi muda wote? Nimekusubiria, uliniambia kwamba tukutane hapa, lakini muda wote nimekusubiria uonekane, ulikuwa wapi?
Tulia kwanza, punguza pressure. Hapa nataka nikupange kwa sababu kuna kazi ambazo nilikuwa nafanya kule, kwa hiyo nimezimaliza.
Mpango gani huo? Alafu unasema ulikuwa unafanya kazi, umenipanga mpaka muda huu sikuoni. Ulikuwa unafanya kazi gani hizo ambazo hazieleweki mpaka umenipanga hapa? Nimekuja hapa, nimekaa, nimekusubiria muda wote huu.
Hizo achana nazo kwanza, nataka mimi nikupange hapa, nikupe issue kwanza. Issue ninayotaka kukupa, kuna mwanamke ametoka Dar, anasema ana kikao na wanakijiji na wanawake wanakijiji. Sasa mimi nataka tukamteke.
Oh, nimekumbuka. Namjua. Huyo anamshawishi mke wangu pia eti uende kwenye kikao hicho. Ni mpango gani huo niambie?
Kama umemkumbuka sawa.
Yeah.
Mimi nataka nikupe mchongo mmoja sasa hapa.
Mchongo gani huo?
Mimi nataka tukutane pale njia mbili pale, njia za Nyarondo pale.
Ah, sasa sijakuelewa. Tunatumia njia moja ama?
Sisi tutatumia njia moja.
Ah.
Njia nyingine atakuwepo brother Kabwiga.
Sawa.
Sasa mimi nataka tuzingatie muda wale wa kuku ikiwika. Tushtuane.
Haina shida, yani hiyo umemaliza kwangu, ili mradi tumeshanifahamisha kwamba ni muda fulani. Kwa hiyo haitakuwa na shida, yani hiyo usijali, hiyo imeshaisha.
Ah, kwa hiyo ukiwahi nishutua, mimi nikiwahi nitakushutua.
Haina shida.
Sawa.
Yeah.
Hapo tumeelewana?
Ndio.
Kwa muda.
Haina shida.
Mlembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village, oh, mambo yamebadilika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village, oh, mambo yamebadilika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village, oh.
Habari yako shemeji? Shemeji, nakusalimia.
Kufa au kupona iko ndani yako.
Kwa nini nife na kwa nini niuawe?
Ila ukitaka kufa hudhuria kikao cha kesho.
Kabwiga, kila kitu nimeshaweka sawa. Mimi niko tayari, Bya Mungu yuko tayari, na we hatimaye unadhani uko tayari?
Ndio, mimi niko tayari, lakini na wazo lingine.
Wazo gani hilo?
Wazo langu ni kwamba tusimteke tena yule mwanamke.
Kwa nini?
Yule mwanamke ni dhaifu, lakini kuna watu wako nyuma yake. Lakini pia tukimteka yule mwanamke hatutakuwa salama, kwa sababu tayari serikalini, serikali ya kijiji wanatambua kwamba sisi hatuhitaji kile kikao kifanyike. Hivyo tukimteka yule mwanamke ni rahisi kutubaini, na wakitubaini tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye mkono wa sheria. Hivyo na wazo lingine,
Wazo gani?
Ngoja Bya Mungu afike. Bya Mungu akishafika utanielewa zaidi.
Sawa, nimekuelewa.
Mume wangu, Bya Mungu anatishia kuniua.
Kukuua? Kifo eh? Kwa nini akuue? Eh? Inakulazimu ujiamini sana. Bya Mungu, eti umemtishia mke wangu unahitaji kumuua?
Sio kwamba nimemtisha kumuua, nimemkuta mtoni na kumwambia kwamba jambo kuhusiana na kikao ni jambo lisilowezekana hapa kijijini. Baada ya kumwambia hivyo, yeye akafikiria kivingine, ila mimi sijamtisha kumuua.
Kwa hiyo ukamwambia na kuishi au kufa anaweza kuchagua mwenyewe.
Ya, anaweza akachagua, akichagua kufa hatakufa, na akichagua kuishi hataishi.
Sawa, nimekuelewa. Na hebu tupishe. Tupisheni nizungumze na shemeji yenu.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu.
Mke wangu amekutisha eh?
Ndio.
Umekwazika eh? Pole. Acha nikwambie kitu. Najua hupendi kufa, si ndio hivyo? Na unaogopa sana kufa. Sasa kwa nini usichague kuwa hai? Unajua nikwambie kitu. Sasa hatutaki kuhudhuria hicho kikao na wanawake wote wahudhurie kwa sababu hatuna imani na hicho kikao, sijui mnaita semina eh? Hatuna imani nayo. Swala la kujiuliza, vimefanyika vikao vingapi, semina ngapi ndani ya kijiji hiki na nikiwa na kuruhusu ukahudhuria, lakini kwa nini hii moyo wangu unakataa? Unajua, nafahamu watu wengi wa kijiji hiki wakisikia neno Dar es Salaam wanaamini kila mtu anayetoka Dar es Salaam au aliyeko Dar es Salaam ana maisha mazuri, lakini huko nako mke wangu, kuna watu wana maisha magumu sana, mabovu kupita kawaida. Lakini kila siku anayesema kwamba anatokea Dar es Salaam kweli amekaa Dar es Salaam. Kama ni kukaa Dar es Salaam, kama ni kwenda Dar es Salaam, mimi na wewe bado hatujafa, ipo siku tutaenda Dar es Salaam. Maisha yanatoa Mungu, sisi ni wapambanaji. Mvumilia, ipo siku tutaenda Dar es Salaam. Naomba uelewe kwamba nakuzuia kwa sababu nakupenda. Unaelewa mke wangu? Nakuzuia kwa sababu nakupenda, na nafahamu na nakumbuka vizuri kwamba hata baba alizia wewe uende, na mimi kwa wakati huo nilizia, lakini ndani ya moyo wangu sina amani, sioni kama natakiwa kuruhusu. Nafahamu watu wengi hapa kijijini wakisikia neno kutoka Dar es Salaam wanaamini kila aliyeko Dar es Salaam na maisha mazuri, lakini ni kweli mimi sikuwahi kufika, lakini bado naamini wapo watu wenye maisha mabovu kuliko sisi, na kama Dar es Salaam basi hata sisi tutaenda. Maisha yanatoa Mungu, Kama tumeandikiwa kwenda mke wangu, ipo siku tutaenda. Naomba nielewe basi.